Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayako sawia basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi and everything will be alright. Yani kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa siku hii ya leo nakuletea update, ambapo update hii inahusiana na mwanadada mwanamitindo, mjasiriamali anayekwenda, ambaye pia vile vile ni mama wa mtoto mmoja ambaye amezaa na Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia mwanadada anayekwenda kwa jina la Hamisa Mobetto. Sasa ni kwamba hivi karibuni ni kwamba msanii wa hip hop nchini Tanzania IZZO Business ameeleza jinsi gani alivyotumia kupanda kwa Hamisa Mobetto hadi kupewa mchango wa kutumbuiza Marekani kama kilio cha kuwashtua wadada wa muziki kuwaona wasanii wengine. Sasa mkali huyo wa Ridhiwani, yani Ridhiwani ni wimbo mmoja benga ambao alidondosha, alishawahi kufanya msanii huyu IZZO Business miaka ya nyuma. Ni kwamba amefunguka kwenye the playlist ya Times FM baada ya kutakiwa kueleza sababu za kusikika kwenye wimbo wake mpya wa Pepa. Ni kwamba ambapo wimbo huo alimshirikisha Gosby akisema kwamba wakali wanasugulia bongo show za ng'ombe mpe Hamisa. Sasa huo ni mstari ambao upo katika wimbo huo ambao ni wa IZZO Business na Gosby. Sasa huo mstari ambao amemtaja hapo Hamisa ndo kidogo alikuwa anahojiwa IZZO Business kwamba ilikuwa inamaanisha nini. Sasa Hamisa Mobetto amewahi kupewa nafasi ya kutumbuiza nchini Marekani akiwa na mwimbaji Christian Bella baada ya kuachia wimbo wake wa Madam Hero. Sasa alisema kwamba aliamua kuweka mstari huo kama mfano na kama namna ya kuwaamsha wadau, kuwakumbusha kuhusu wasanii wengine wakali ambao wako kwenye muziki tena kwa muda mrefu. IZZO Business alisikika akisema kwamba ilikuwa ni mfano tu, na kwa sababu ni mtu ambaye ameonekana, kwa sababu ukitaja kwa waimbaji siamini kwamba Hamisa ameanza kuimba kipindi cha miaka 10 au 13 iliyopita, lakini amekuja na anaheshimu kazi yake anayofanya. Kafanya vizuri, wamemuona, wamemchukua, wamempa show. Alifunguka IZZO Business. Pia vile vile aliendelea kwa kusema kwamba lakini ilikuwa wake up call, ilikuwa ni wake up call, yani uamsho pia vile vile kwa wadau kwamba huyu mmemuona, kuna wapo pia wakali, unaweza kuwa umewachukulia poa na nini, lakini nao pia inabidi wakumbukwe. Aliongezea maneno hayo IZZO Business. Sasa vile vile Izzo amedai kuwa ingawa hana nia ya kuwalaumu wadau kwa changamoto za matamasha na pia vile vile ukuaji wa sanaa ya muziki ukilinganisha na kipindi cha nyuma, upigaji wa nyimbo za wasanii fulani fulani kwenye redio na pia vile vile kwa karibu zaidi wiki nzima mfululizo na kuwaacha wengine nyuma ni sehemu ya changamoto. So hicho ndio kitu ambacho amefunguka na IZZO Business katika suala zima ambalo alikuwa ameulizwa ile issue nzima ya mstari ambao ameweka katika wimbo wake ambao amefanya na Gosby unakwenda kwa jina la Pepa, mstari ambao alisema kwamba wakali wanasugulia bongo show za ng'ombe mpe Hamisa. So IZZO Business ndo alifunguka hayo kuhusiana na mstari huo ulikuwa unamaanisha nini. Basi na wewe pia dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile usisahau kusubscribe ili usipitwe na update zote ambazo tunadondosha katika channel hii. That's it. Your boy's out.